Karibu waandishi wa habari wako mbele yako, wako tayari kusikiliza kutoka kwenye benchi la ufundi kujua nini kipo kuelekea kwenye michezo hiyo ya kufuzu AFCON 2023.
Ya, asante sana Mr. Ndimbo. Habari za asubuhi. Ni matumaini yangu wote tupo vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kusikiliza ambacho tumeandalia hapa. Kama alivyosema Mr. Ndimbo hapa kuwa tupo kwa ajili ya kutangaza wachezaji walioteuliwa kwa ajili ya kutuwakilisha kwenye mashindano ya kufuzu fainali za AFCON. Kimsingi kempi yetu itaanza tarehe 28. Kwa tawiwa kama solani nitaanza kutaja moja kwa moja wachezaji ambao wataingia kambini hiyo tarehe 28. Ikianza na magolikipa Aishi Manula, Metacha Mnata, Twalibu Msheri, hao watakuwa magolikipa watatu. Mabeki wa pembeni kwapo Shomari Kapombe, Kibwana Shomari na Haji Mnoga. Huyu ni mchezaji ambaye anacheza England, ni mara ya pili tunamuita. Kwa ni nafasi yake, yani mara ya pili ambapo tunamuita, anacheza England timu ya Weymouth. Wa kushoto tutakuwa na Mohamed Hussein, Nixon Kibabage, na mabeki wa kati tutakuwa na Dickson Job, Bakari Nondo, Kennedy Juma na Abdalla Heri. Wachezaji wa kiungo tutakuwa na Novatus, huyu anacheza Makabi. Tutakuwa na Mzamiru Yasin, tutakuwa na Azizi Andambwile na Himid Mao Kami, huyu naye anacheza Egypt. Washambuliaji wa pembeni tutakuwa na Simon Msuva, Kevin John, tutakuwa na Mbwana Samatta, tutakuwa na Farid Musa na Abdul Selemani Sopu. Viungo ushambuliaji tutakuwa na Faisal Salum, Benny Stake, huyu naye anacheza Spalding United England. Vile vile tutakuwa na washambuliaji sasa katikati, tutakuwa na Lelian Sajo, tutakuwa na Kibu Dennis, tutakuwa na George Mpole na Ibrahim Joshua, huyu anacheza Tusker ya Kenya. Kwa ujumla tutakuwa na wachezaji 28 ambao ni magolikipa watatu. Ibrahim Joshua nimemtaja. Ibrahim Joshua anacheza Tusker ya Kenya. Okay. Kuna jina hapa sijaitaja, samahani, ni Salum Abubakar kutoka Yanga kwenye viungo washambuliaji. Kwa ujumla tutakuwa na wachezaji 28, magolikipa watatu na wachezaji wa ndani 25. Hii tayari timu ya kucheza kwa muda mrefu, lakini kama sasa hivi amekuwa na timu ambayo anafanya nao mazoezi na tumejaribu kuongea naye na yeye kuna vitu ambavyo tuliongea naye tumekubaliana naye kuwa inawezekana ikawa kama ataendelea kupata timu, inawezekana ikawa labda ni call up yake ya mwisho, lakini tunazidi kwa sababu ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu yetu, na bado hata ukiona mechi iliyopita alikuwa hana timu, lakini alivyocheza, tulivyompa nafasi ya kucheza alionyesha kitu fulani kuwa bado yupo kwenye level fulani. Kwa hiyo tunaamini itakuwa hivyo na mtakubaliana na mimi nikisema ni mchezaji ambaye kwa kweli tunamhitaji na potential kwenye taifa letu. Kwa hiyo tumpe support na hii itamsaidia yeye hata kuendelea kumjenga huko akapata timu nzuri ya kucheza na akaendelea kutumikia timu ya taifa. Siwezi kulijibia sana kwa sababu si tuna watu ambao wanafuatilia hivyo. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wameshawasiliana nao. Kwa hiyo tukipata taarifa yoyote tutairejesha kwenu. Tungekuwa na taarifa, kuna wachezaji wengine walikuwepo hapa tumepata taarifa zao vizuri.
Tumewatoa kwenye nani, kwenye timu. Kwa sababu kama Himid Mao angekuwa na push tungemuita kutoka kipindi cha nyuma hicho. Lakini tumekuwa tukimfuatilia, muonekana bado ana perform vizuri na yuko vizuri kwenye timu yake, kwa nafikiri hii ni nafasi yake, na kwenye nafasi yake kuna wachezaji waliokuwepo. Kwa muona hao wachezaji ambao walikuwa wamepata majeraha hivi, kaonekana yeye ndo ana nafasi tena kuingia hapo, kwa sababu tunahitaji uzoefu wake, tunaamini kama atatusaidia. Kuwajumuisha wachezaji inakuwa ni kitu kimoja na kile ambacho wanakuja kukionyesha inakuwa ni kitu kingine. Kwa ambao tumewaita ina maana walitulizisha na uwezo wao. Kwa ndio maana tumewajumuisha. Kwa nafikiri ni uwezo niseme, ni performance yao ambao wao wametuonyesha, ndio maana wamerudi kwenye timu. Kwa hiyo ina maana hata wale kama wataendelea kuperform, labda tukiwafuatilia wanaweza wakawa na nafasi ya kurudi tena kwenye timu. Mimi nafikiri sasa hivi kwenye ligi, mfano kwenye ligi yetu kuna ushindani upo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuona uwezo wa wachezaji. Ukiachia kama mfano kama timu ya Simba ambayo imecheza zaidi mashindano ya kimataifa, ni rahisi kuona wachezaji zaidi. Lakini ukija kwenye ligi vile vile kuna ushindani. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuona huu mchezaji huyu anaweza akatusaidia sehemu fulani na kiwango chake kwa hivi, wanacheza wiki kwa wiki. Kwa hiyo mimi nafikiri ni ligi ambapo ushindani wa timu vile ambavyo wanashindana ndio inakupa urahisi wa kujua mchezaji gani ambao unaweza kumjumuisha kwenye timu ya taifa. Mimi nafikiri kama si upande wa timu ya taifa mfano ni sisi hatukai sana na wachezaji, lakini wakija kwetu mara nyingi huwa tunajaribu kufanya nao mazoezi ya mara kwa mara jinsi ya kumalizia. Lakini vile vile hivi tunavyoongea hapa, labda hata walimu wenyewe wanaokaa nao kwenye timu zao wajitahidi kuyafanyia kazi, kwa sababu tuna mapungufu hao ya muda mrefu. Lakini ukiangalia kama msimu huu washambuliaji wengi wetu wamejitahidi kuperform hilo eneo. Kwa hiyo tuna imani, ndio maana ukuta katika kumjumuisha hapa tumejaribu kujumuisha karibu wachezaji wengi ambao wako kwenye list ambayo ya wafungaji. Yeah. Ni hapana. Kwanza tarehe ya mechi yenyewe ni tarehe 4. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mechi ya kujipima nguvu hapa katikati.
Tarehe 4.
Nafikiri zile mechi mbili ambazo tulicheza kipindi kile kuna kitu ambacho tulikipata, kwa hiyo tutaendelea nacho kwa kuanzia hapo. Cha kuambia Watanzania ni hii ni timu ya taifa, sio club. Kwa hiyo tunachowaomba ni kuisupport team, tuwe wazalendo. Sisi ni wawakilishi wao tu, tupo hapa, lakini wao ndo wanaweza kufanya kitu chochote. Mkiwa pamoja na timu kwa lolote, ina maana tutafanya vizuri. Tunahitaji sana mashindano, tufuzu kwa mara nyingine ili tuwe na tabia hiyo ya kufuzu mara kwa mara. Lakini watu gani ambao wanaweza kutupa nguvu? Ni Watanzania. Kwa hiyo mimi ambacho nawaomba tu, tumetangaza majina ya timu, wao wataona, umeona, wawasupport wachezaji wao, wawe bega kwa bega na TFF jinsi ya kunani timu na kuisukuma ili ifanye vizuri. Nafikiri tukiwa kwa umoja hiyo tutafanikiwa.